Sio kwamba alikuwa mpendi, no, kwa sababu kocha ndo alitoa hata ile amri, basi huyu nimeshampenda tumchukue. Yeah, kwa hiyo saa alikuja, wote kabisa walikuwa wanajua mchezaji yuko kwenye fitness yake yuko chini, kwa sababu cha kwanza kuna muda mrefu hajacheza. Pindi alikuwa DCMP pale, walikuwa wanamuita tayari Mbappe.
Walikuwa wanamuita Mbappe.
Yaani ukisema ukienda tu maeneo ya watu ambao wanakaa wanaongea mpira Kongo Kinshasa, ukitaja tu jina la Mbappe moja kwa moja watu watakuonyesha ni Ikangalombo.
Kule Kongo Ikangalombo alikuwa anaitwa Mbappe.
Alikuwa anaitwa Mbappe. Nimeshakwambia, yani amesema, yani cha kwanza ana malengo makubwa sana. Na yeye na Young Africans kuna vitu vikubwa sana ataleta Young Africans. Alafu alipata tu ka wasiwasi kidogo ya kuona ligi imeshaanza kuisha, lakini anajua hizo mechi yeye kama yeye anajua hizo mechi ambazo zimebaki, yani inabidi afanye, yani acheze kwa bidii, kwa hiyo Mbappe yake inakuja kwa nguvu alionao na spidi alionao, yani kama Mbappe vile unamuona.
Bidii.
So sina hata mengi taza ya kusema kuhusu Ikangalombo. Uwezo wake ni mkubwa sana.
Ikangalombo.
Yeye kama yeye, cha kwanza timu zote alishawahi kutembea. Mi najua hata Ulaya alienda, hajawahi kukaa, hajawahi kuwa mchezaji wa hesabu. Anakuaga tu first 11. Na mi nadhani akirudi tu kwenye kiwango chake, hata Yanga Ikangalombo anaweza kuwa first 11. Ya kocha ambao wanaendesha timu ya Chani kule Kongo alikuwa kama winga ambao alikuwa anamtegemea.
Kwa namna ambavyo Young Of course.
Sasa baada ya kusikia dogo anaondoka, ilimuuma sana. Kocha wa timu wa taifa wa Chani alimpigia simu, akampigia baba yake, yani alipiga simu kwa watu wote ambao wanajua wanaweza wakamconvince Ikangalombo asitoke.
Pengine kocha hakutaka Ikangalombo kuondoka kule.
Ndio kitu nakwambia, ni kocha alikuwa ataki kwa sababu alikuwa anajua Chani hii hapa mwezi wa kwanza. Alafu kocha ndo alikuwa anamtegemea kama striker, nani winga wake wa nguvu ambao alibaki naye pale Kongo.
Bana mtazamaji wa Like Media, karibu sana, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano. Kubwa zaidi mambo ni mengi sana, na hapa nipo moja kwa moja na meneja wa Jonathan Ikangalombo, Clovis Bashisha. Kubwa zaidi tunaenda kupiga stori mbili tatu kuhusiana na Ikangalombo ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya kuendelea kufanya vizuri sana katika kikosi hicho. Nipo na meneja wake hapa, kubwa zaidi naenda kuzungumza kuhusiana na yeye. Upo vizuri Clovis?
Ya, niko vizuri, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mungu, sijui kwa upande wako.
Ya, niko salama, kwema.
Mimi nipo vizuri kabisa na nimefurahi kukutana na wewe. Pengine imekuwa ni surprise kubwa sana kwa upande wangu, sijui kwa upande wako.
Surprise ndiyo, lakini hamna kitu yani kikubwa sana, na Mungu anatusaidia tuko salama. Yeah.
Sawa, cha msingi ni uzima na tumekutana wote tukiwa wazima. Pengine kitu ambacho kimenifanya kuja hapa hii leo kupiga stori mbili tatu na wewe ni kuhusiana na mchezaji wako Jonathan Ikangalombo katika kikosi cha wananchi Young Africans. Tunatamani kujua kwanza safari ya Ikangalombo kutokea kule AS Vita kuja Young Africans. Unaweza kutugea historical background kidogo kuhusiana na yeye hadi anakuja Young Africans?
Yeah, hiyo story nadhani nimeshawahi kuisema hata. So Jonathan alikuwa mchezaji wa AS Vita kwa msimu wa miaka miwili, na kabla kufika AS Vita alikuwa timu tu kule kule Kongo inaitwa DC Motema Pembe. Ni timu kubwa kama Simba na Yanga. Yani pale Kinshasa ukienda timu kubwa ni AS Vita na DC Motema Pembe, ndo dabi. Sasa Ikangalombo alitoka DC Motema Pembe akaenda AS Vita na akacheza miaka miwili. Baada ya miaka miwili Mungu amesaidia, amepata kazi nje ya nchi ambao ni pale Young Africans.
Na nashukuru Mungu nimeona pia ameshaanza kufanya vizuri, yani nafurahi.
Jonathan Ikangalombo ni mchezaji wako, pengine taarifa ilivyokuja kuhusiana na yeye anatakiwa na klabu ya Tanzania ikiwa ni wananchi Young Africans. Kwa upande wako wewe ukiwa ni meneja wake na yeye mchezaji, ulipokuwa unaenda kumpelekea taarifa kuhusiana na Young Africans, yeye alipokea kwa aina gani?
Ya, alipokea kwa furaha yote kwa sababu nakumbuka engineer alinipigia na akaniambia nimletee Ikangalombo. Sasa mimi ndo nilimpa habari kwamba natakiwa 1 2 3. Umeonaje? Baada ya kusikia vile amesikia furaha, amesikia yani ameipenda sana, ameniambia meneja, ikiwezekana basi iwe fanya kila kitu nisaidie niende.
Taarifa ilivyotoka, Engineer Hersi alivyokucheki baada ya kumpelekea taarifa Ikangalombo, Ikangalombo alikuwa na shauku kubwa kuja Tanzania kwa maneno ambayo unaongea.
Yeah, alipenda sana. Alikuwa na furaha tena, furaha hiyo hata saa tulianza hata process na kumbuka ilifanya mfano habari nimempa leo amechange baada ya kupata tu habari, kesho alikuwa na mechi. Akaniambia vizuri tu meneja, mechi ya mwisho tu nacheza ni kesho, nikicheza yani siendi tena mazoezi, we maliza kila kitu. Nakumbuka hadi furaha yake imemtuma aseme vile, yani ilikuwa kitu cha ajabu sana.
Kwa aina ambayo Simba walianza na Elie Mpanzu kutokea AS Vita, tunajua na tuliona historia yao wachezaji wawili Ikangalombo, winga mmoja alikuwa ni Mpanzu lakini winga mwingine alikuwa ni Jonathan Ikangalombo, walikuwa wanacheza timu moja AS Vita. Ujue Elie Mpanzu Tanzania ulimpa ushawishi kiasi gani Ikangalombo kuja Tanzania? Maana Elie Mpanzu ndo aliaja, alianza kuhitajika na Simba na alianza kuja Tanzania.
Unajua yani kila mtu ana bahati yake. AS Vita wachezaji sio tu Elie Mpanzu au Ikangalombo. Kuna wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa pia wanafanya vizuri. So baada mwenzake kuondoka Mpanzu, sidhani kama ilimueffect kwa kitu yoyote. Kwa sababu yeye alikuwa pale, alikuwa na mkataba wake na alikuwa anajua akimaliza ataweza kuendelea au anaweza mambo itaweza ikabadilika muda wote. So baada ya Mpanzu kuondoka, yeye Ikangalombo hakupata wasiwasi yoyote. Alijua tu na yeye ni mchezaji mkubwa, muda wake itafika na ata sign sehemu yoyote ambayo akitaka.
Uchezaji wa Jonathan Ikangalombo binafsi nataka utuelezee kama meneja wake. Young Africans wamepata mchezaji wa aina gani? Mechi tatu inaweza ikawa ni ngumu kumtafsiri ambazo tumeziona, tunataka kitu extra kutokea kwako. Jonathan Ikangalombo, tangia uanze kumfahamu, uanze kufanya naye kazi, ni mchezaji wa aina gani? Na Young Africans wamepata mchezaji wa aina gani?
Uwezo wa Mpanzu ya uwezo wa Ikangalombo, yani mi sitoongea sana kwa sababu ni mchezaji ambao nimemjua na miaka 3. Kipindi alikuwa DSMP, kwa Kikongo tunasema DSNP. Kipindi alikuwa DSNP pale, walikuwa wanamuita tayari Mbappe.
Walikuwa wanamuita Mbappe.
Yani ukisema, ukienda tu maeneo ya watu ambao wanakaa wanaongea mpira Kongo Kinshasa, ukitaja tu jina la Mbappe moja kwa moja watu watakuonyesha ni Ikangalombo.
Kule Kongo Ikangalombo alikuwa anaitwa Mbappe.
Alikuwa anaitwa Mbappe. Mbappe hiyo Mbappe yake inakuja kwa nguvu alionao na spidi alionao. Yani kama Mbappe vile unamuona. So sina hata mengi taza ya kusema kuhusu Ikangalombo. Uwezo wake ni mkubwa sana.
Na Young Africans watanufaika naye kwa maneno ambayo unayozungumza.
Yani Young Africans washabiki watampenda. Yani neno ambalo nitaweza nikawaambia watampenda na watampenda na watapenda tena waendelee kuwa naye kwa sababu ni mchezaji yani ambao ameshaonesha ukubwa wake hata kwenye timu ya taifa. Unajua chani ya Kongo chani singekuwa mwezi wa kwanza.
Of course.
Ingekuwa mwezi wa kwanza au wa pili?
Mwezi wa pili ama wa kwanza inakuwa ni
Wa pili mwanzoni. Yeah. Wa kwanza.
wa kwanza mwishoni hivi.
Yeah, kitu kama hicho. Sasa Ikangalombo alikuja Mwezi wa 12 Dar es Salaam.
Of course.
Sasa baada ya kuja matumaini ya kocha ambao wanaendesha timu ya Chani kule Kongo alikuwa kama winga ambao alikuwa anamtegemea.
Young Africa. Of course.
Sasa baada ya kusikia dogo anaondoka, ilimuuma sana. Ilimuuma sana mpaka mimi nakumbuka baada ya kusikia Jonathan Ikangalombo yuko Tanzania, kocha wa timu wa taifa wa Chani alimpigia simu, akampigia baba yake, yani alipiga simu kwa watu wote ambao wanajua wanaweza wakamconvince Ikangalombo asitoke.
Taarifa ambayo Jonathan ilipatikana kuja Tanzania ilifikishiwa kocha ambaye ni wa kikosi cha Kongo ambaye ni michuano ya Chani. Pengine kocha hakutaka Ikangalombo kuondoka kule.
Ndio kitu nakwambia, ni kocha alikuwa ataki kwa sababu alikuwa anajua Chani hii hapa mwezi wa kwanza sana ondoka mchezaji, na kwenye list ya wachezaji ambao walitoa Ikangalombo alikuwepo ndani. Alafu kocha ndo alikuwa anamtegemea kama striker, nani winga wake wa nguvu ambao alibaki naye pale Kongo. Kocha alipiga simu sana, alifanya simu, alibembeleza Ikangalombo, Ikangalombo nenda basi sawa, mimi sijakataa usani, lakini nataka tu ucheze tu Chani. Yaani saini tu basi, omba hata basi ucheze tu Chani tu mwezi wa kwanza, alafu mimi nitakuacha uondoke na kuomba. Yani kocha paka yani ilimuuma sana. Ilimuuma sana. Yani kuja Ikangalombo Tanzania, watu wengi hata AS Vita watu wengi walilia sana. Walilia sana, watu wengi walilia.
Kuondoka kwa Ikangalombo Kongo, watu walihuzunika kwa namna ambavyo walikuwa wamemzoea pengine na yale kufanya vile uwezo wake katika timu ya taifa ya Kongo. Pengine hiki kitu kimeacha ishara gani Kongo kwa Ikangalombo kuja Tanzania?
Ya, ni mpira mwisho wa siku dogo alikuja kuelezea kwamba anatafuta maisha yake. So anatafuta maisha yake. Yani hata vigezo ambao yeye alikuwa anataka ingekuwa AS Vita walimfikishia, sidhani kama singeondoka AS Vita kwa sababu anatafuta. Yani kuondoka ya dogo, yani washabiki ndo wanapataga, yani inawaumaga sana washabiki. Lakini hata kwenye biashara au kwenye kitimu timu, yani tukienda ndani ya timu, viongozi wa timu wa AS Vita sidhani kama walikasirika au walinuna dogo kufanya hicho kitu, kwa sababu cha kwanza pia aliwaingizia pesa pia ambao walikuwa wategemei kama wanaweza kupata, wataweza kuipata kwa muda huo, kwa sababu alikuwa amebaki na miezi 6 tu wa nani.
Pesa ambayo Young Africans waliitoa kule kumchukua Ikangalombo pengine ilikuwa ni pesa kubwa sana kwa hiki ambacho nakizungumzia.
Ya, ilikuwa pesa kubwa, hata kama ingekuwa hata timu gani, yani kisoka yetu hapa Afrika, na unaangalia mchezaji amebakisha miezi 6, alafu amekwambia kabisa vizuri, amekwambia tayari vizuri, president, mimi sitocheza tena, nimebakia na miezi 6, nataka tuongee hiyo miezi 6. Yani unaona kabisa, yani hata kama ni timu gani hawawezi wakakukataa. Yani kama mtakosa na nini hiyo pesa, kwa sababu anaweza akasema hata basi mimi naingia, basi umekataa mimi niondoke. Anaanza kufanya hata mambo kusudi pale uwanjani, unaona kabisa huyu yeye ni shida tu. Yani ndio maana mchezaji akibakia na miezi 6 kama anang'ang'ania aondoke, bora unamwacha naondoka. Kama kuna kitu chochote timu itapata na rizika nao sawa.
Kwa namna ambavyo Ikangalombo sasa tunamtazama kama Watanzania tumemuona katika mechi tatu. Tuangalie ujio wake kwanza kuja Tanzania kwa namna ambavyo amefika katika kikosi cha wananchi Young Africans. Pindi taarifa unaipata
Tayari alikuwa na mwezi mmoja hajacheza. Kwa hiyo Baada ya kufika hapa amekaa tena mwezi wa kwanza na wa pili. Unasikia? Pale kocha ndo alikuwa anamtengeneza, kitu ambacho hakuona sio mbaya. Kocha ndo alikuwa na kocha hakukuwa alisema vizuri, sina haraka na kujua vizuri, nataka yani uwe kabisa fitness namna unavyojijua wewe kama wewe, alafu mi nafasi nitakupa. Hiyo maneno kocha alimwambia, ndio maana Ikangalombo hakukuwa na haraka yoyote wala alikasirika, nataka nicheze, nataka hakukuwa na haraka yoyote. Ndio maana saa muda wake imefika. Tumemuona hapa amecheza mechi zake sijui mbili tayari, na kila mtu ameona kabisa yani anafanya vizuri. Sio kwanza amefikia 100% lakini ameshaanza kucheza vizuri.
Young Africans kipindi hiki cha karibuni wamepita makocha takriban watatu mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza. Aliondoka Miguel Gamondi, akaja Saidi Ramovic akaondoka, ambayo Saidi Ramovic walikutana na Jonathan Ikangalombo. Hivi sasa yupo kocha mpya Hamdi Miloud. Inasemekana kuna maneno ambayo alikuwa anaendelea kuhusiana na kocha ambaye ameondoka Saidi Ramovic. Alikuwa mpendi Jonathan Ikangalombo. Kwako kwa namna ambavyo hizi taarifa watu walivyokuwa wanazizungumza zilikufikia kuhusiana na mchezaji wako?
Sio kwamba alikuwa mpendi. Sio kwamba Ikangalombo anafika namkuta Ramovic pale. Na pale hata ofisini pale tulikuwa naye. Mimi nakumbuka hata video ya mwisho Ramovic aliangalia kama masaa mawili hivi za Ikangalombo. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa mpendi, no, kwa sababu kocha ndo alitoa hata ile amri, basi nimeshampenda tumchukue. Yeah, kwa hiyo saa alikuja wote kabisa walikuwa wanajua mchezaji yuko kwenye fitness yake iko chini, kwa sababu cha kwanza kuna muda mrefu hajacheza. Kucheza hiyo imetokana na sisi Young Africa namna tulikuwa tunataka tumvute. Prosesi zile zote, na mchezaji alisema si hatoenda tena mazoezi. Sasa unaona hiyo muda sasa ndio imefanya paka mchezaji asicheze na akae tu ndani. Na baada ya kufika hapa ameanza mazoezi mwezi mmoja wamemwandaa, mwezi na nusu, mwezi unaofuata wakampa. Sasa kocha Abramovich yeye hakukuwa sijui na chuki na Ikangalombo, no.
Ramovic hakuwa na chuki na Ikangalombo.
Hakuwa na chuki yoyote na Ikangalombo. Kwa sababu yeye kwanza ndo alisema hicho kitu ya yani afanye mazoezi. Afanye mazoezi sana. Alimwambia hivi live, nataka ufanye mazoezi na kuhitaji sana. Hapa kocha bado alikuwa hajui kama hata ataondoka au alimwambia vizuri, nataka ufanye mazoezi kwa bidii na kuhitaji sana.
Jonathan Ikangalombo, tunataka utuwekee wazi. Vipi kuhusiana na kuja Young Africans kwake, pengine kwake yeye kama mchezaji na meneja wake mliongea mambo gani? Pengine amewishi ama aiwishi kufanya vitu gani akiwa katika kikosi cha wananchi Young Africans, yeye kama mchezaji, malengo na timu yake mpya hii?
Yeah, malengo kila mchezaji anakuaga na malengo akija kusaini CV, akija kusaini kwenye timu. Anahitaji tu mechi kama mbili tatu tena, alafu atarudi tu vile alikuwa, na nadhani na kocha amesha anamwamini sana.
Baada ya Ikangalombo kufunga bao jana uwanja wa uzinduzi kule Singida Airtel Stadium, pengine ni mchezaji wa kwanza kabisa kuandika historia katika kuzindua uwanja ule. Pengine kwako kama meneja wa mchezaji umejisikiaje kwanza mchezaji wako mechi yake ya kwanza kabisa anafungua akaunti yake ya magoli na kuweka rekodi?
Yeah, mimi kwa sababu nilisikia kwanza vizuri. Alafu nilikuwa naangalia hiyo mechi pia na nadhani nilikuwa nyumbani nilikuwa naangalia hiyo mechi. Na saa ameshinda pale nilipiga kabisa Mikono, nimeona kabisa dogo kafanya kitu vizuri kufunga Ikangalombo ya nilipiga makofi.
Baada ya kufunga Ikangalombo ulipiga makofi.
Kasema dogo nimeona kabisa ameshaanza kurudi sasa na hali yake, na ilinifanya vizuri sana, nilipenda. Yani kwa kweli nilipata furaha sana kubwa jana hiyo.
Baada ya kufunga, baada ya mchezo kuisha, kuna mawasiliano yote ulifanya na mchezaji wako Jonathan Ikangalombo na kumpa pongezi kwa kile ambacho amekifanya, ama bado hamjawasiliana baada ya yeye kufunga goli?
Bado kiukweli hatujawasiliana mpaka sasa hivi. Ila siku ambao walikuwa wanasafiri, walisafiri juzi asubuhi,
Sahihi, siku moja kabla ya mechi.
siku moja kabla ya mechi asubuhi. Alafu mimi usiku sasa, ya sio siku ile ya nani ya walisafiri, yani kama wanasafiri kesho, mimi leo niko naye jioni hivi mpaka saa 3 saa 4 nilikuwa naye, tukakaa tukaongea, nikamwambia ndio niye mtasafiri kesho.
Ulikuwa naye.
Yeye ndo kwanza alinipa program, alisema amemwambia wakutane kwenye station ya treni ya wakutane pale saa 2.
Station ambayo unaenda kupanda treni, sahihi.
Ndo nikamwambia sawa, hamna shida, mkirudi tutaonana. Na mwisho wangu wa kuongea naye ilikuwa siku ile, mpaka leo hatujaongea.
Bado hujamtafuta.
Yeah.
Kama mchezaji pengine kwa namna ambavyo anayafanya hivi sasa, tuzungumzie ujio wake katika kikosi cha Young Africans. Tulimuona bado maneno yalikuwa yanaendelea kuwa mengi sana kwamba Ikangalombo hana fitness. Natumai kama meneja yake ulikuwa unayasikia kabla Ikangalombo kupata nafasi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Maneno haya yalikuwa yanaendelea na Ikangalombo alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha Young Africans, ikisemekana kwamba bado hana fitness. Kwako mlikuwa mnaongea nini na mchezaji baada ya maneno kuendelea pia kuto kupata kikosi katika kikosi cha wananchi Young Africans?
Kuna kitu kimoja kwenye mpira, sio kama unanunua gari leo unaanza kuendesha gari leo leo tu sehemu yote unataka, no. Unaweza kuwa mchezaji bora wa ligi hata wa Ujerumani, lakini unakuja kwa mfano Young Africans, umefanya miezi mitatu haujacheza, unafanya labda mazoezi yako tu wewe kama wewe, lakini mazoezi ya timu hivi hauna, alafu hauna mtu ambao anakufuatilia labda mazoezi. Yani mazoezi unaweza kufanya wewe kama wewe, au siku nyingine unaweza kusema pia leo siendi, siku najisikia unaenda, yani vitu kama hivi, pila za mtani kama vile unaenda unacheza kila jioni, lakini hiyo sio mazoezi ya kwenye timu ambayo ina malengo kubwa kama Young Africans, kama AS Vita. So baada ya Ikangalombo kuja, nakumbuka mechi ya mwisho Young Africa alicheza hapa na nani na timu gani ambayo waliwatoa hapa?
Mechi ya mwisho hapa na Young Africans,
MC Alger.
MC Alger, mechi ya
Yes, walitoka na MC Alger Champions League
Champions League, unamaanisha hapa nyumbani.
hapa nyumbani MC Alger, yeah.
Of course ni MC Alger. Sahihi.
Pale Ikangalombo alikuwa tayari ameshafika Tanzania na alikuwa uwanjani.
Na alikuwa uwanjani. Sahihi.
Yani alifika kama jana, mechi kesho hiyo siku. Nakumbuka mi kwa sababu mimi nilikuwa Kongo, mimi ndo nilienda nikamwacha airport, akapanda ndege, mimi nikamwambia mimi nabakia kwanza kidogo nafuatilia mambo za ITC mpaka itoke ndo nitakuja. Sasa pale pale hiyo mechi sana naondoka na mechi kesho, ameniambia manager, hiyo mechi yani natamani kabisa ningekuwa ningecheza hiyo mechi
Ikangalombo alikuwa na wish
kucheza hiyo mechi.
ambayo Young Africans
Na alikuwa anasema yani alikuwa naamini kabisa pale
fuzu.
watafuzu, watapita, alafu acheze
Acheze robo finali.
round robo finali, round ya tatu au robo pale ilikuwa ndo mechi ilikuwa ya mwisho ya makundi
Ile ilikuwa ni makundi. Ilikuwa mechi ya mwisho ya makundi kuangalia nani anaenda robo finali.
na aliniambia mimi wakipita tu, yani nataka timu kabisa wacheze, nimeshaona timu iko vizuri na wachezaji wazuri na namna wanacheza hivi tutaweza tukachukua hata ubingwa.
Ikangalombo alikuwa na hamu pia na kuiona Young Africans namna inacheza, alikuwa ameitabiria makubwa na kuionea makubwa kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani.
Hicho kitu nimeongea naye kwenye simu yangu hii, kwenye simu yangu hii nimeongea naye Mzee, yani wakipita mimi nataka nicheze mechi ya robo finali hapo.
Mm.
Yani unaona kabisa mtu anakuambia, yani wewe mwenyewe unasema ah, mzee bado wewe subiri kwanza.
Mm. Alikuwa na haraka sana.
Alikuwa na haraka, hata sasa alikuja hapa alikuwa na haraka sana. Lakini kocha nini ndo akamwambia hii ni football.
Mm.
Una kama miezi miwili hujacheza.
Of course.
Sasa tukienda na wewe haraka tutaweza tukakuingiza, unashangaa papa, unarudi hivi unapata tena enga, unapata sijui kitu gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hasara itarudi tena kwetu, itarudi tena.
Sahihi.
Bora we fitness zako zikae sawa, alafu utakuwa unacheza kila mechi unataka.
Mm. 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 Kwa namna ambavyo yeye sasa kwa matumaini yake na hiki ambacho nakizungumzia, bashasha na tabasamu kuja Tanzania, lakini pia kuchezea Young Africans. Kwake yeye klabu ya Young Africans ameiona ni klabu ya aina gani hapa Tanzania, kwa namna ambavyo imekuja mpaka hivi sasa. Natumai mmeongea mengi sana na yeye kuhusiana na Young Africans. Yeye ameiona klabu ya Young Africans kama
Yeye mwenyewe kwanza saa ameona kwanza, nakumbuka ni kitu ambacho tuliongea. Saa aliona Young Africans wamebeba ubingwa mara nne, wamebeba mara nne au mara tatu?
Young Africans wamebeba mara tatu mfululizo.
Mara tatu mfululizo ya. Sasa ameona kwanza timu imebeba ligi mara tatu mfululizo. Yeye mwenyewe aliona ah, hii ni timu kubwa bwana. Hii ni timu kabisa ya malengo.
Ile historia alivyoiona yeye.
Na hiyo historia vile aliona mechi zote, mechi ya Mazembe na Yanga Lubumbashi.
Na Young Africans, of course Yanga ambao ametoa sare ya bao 1-1.
Ehe, Lubumbashi pale. Tulikaa mimi na yeye tunaangalia hiyo mechi hivi kwenye TV. Kwa sababu hiyo mechi ilikuwa Disemba ya Alja ndo nakuja mwezi wa kwanza.
Of course ilikuwa ni inakuja mwezi wa kwanza. Of course ile mechi ilikuwa ni Disemba mwishoni.
Disemba mwishoni ya Alja inakuja mwezi wa kwanza.
Kitu kama hicho of course.
Tulikaa tunaangalia mechi ya Mazembe na nani.
Na Yanga.
Yaani nakwambia saa Yanga TP ndo lianza goli.
TP ilianza kufunga, Yanga akaja kukomboa.
Saa Yanga walishinda goli, sijui ilikuwa ya nani tena, ya Dube.
Ya Dube. Yanga wanakomboa. Dube goli mwishoni kabisa.
Yani nakwambia nani Ikangalombo alisimama.
Ikangalombo.
Wewe meneja umeona tutacheza Champions League.
Baada ya Young Africans kushinda goli Ikangalombo.
Akasimama na kaona kabisa huu mtu ana yani amesha focus tayari kwenye hiyo timu, ameshaweka kila kitu, yani mawazo yake yote pale pale.
Mawazo yake yalihama.
Na ligi ya Kongo inacheza nadhani siku hiyo hiyo SV au jana, kwa mfano jana AS Vita pia alikuwa na mechi, lakini yani afuatilii tena mechi za AS Vita, yani mechi ya Mazembe na nani, alinipigia njoo nyumbani, nikatoka hotel pale nilikuwa nikaenda paka nyumbani kwake, nimeangalia mechi ile yani kwa Ikangalombo, Mazembe na Yanga kwa Ikangalombo.
Si vita. Na Young Africans.
Baada ya kufanya draw, ona tu vile yule alikuwa amefanya draw na furaha yake, akaandikia message rais, ah, congratulations president.
Baada ya Young Africans ya pale Ikangalombo alimtumia message Engineer Hersi.
Congratulations. Unaona, yani alikuwa tayari, alikuwa na mind, yani hiyo mind ni ya watu wakubwa sana, yani sio kitu kidogo. Kuna wengine wanakujaga timu, wanakujaga tu kwenye timu, yani anakuja tu acheze apate pesa yake, asipofanya asifanye vizuri, akifanya
Kwa mujibu wa Ikangalombo na hivi ambavyo mnaongea, historia yake unatuelezea hapa, alikuwa na furaha kuja Tanzania, furaha kucheza Young Africans. Pengine kwa yeye furaha yake kwa namna ambavyo anaipenda Young Africans, maneno gani amekuambia kama meneja yake kuhusiana na Young Africans pia, lakini pia kuendelea kuichezea Young Africans, na kipi ambacho amekuahidi, na pia kubakia hapa Tanzania, kudumu katika kosi ya Young Africans kwake yeye, na furaha ambayo umetuelezea hapa kwake yeye kuja Tanzania?
Nimeshakwambia, yani amesema, yani cha kwanza ana malengo makubwa sana na yeye na Young Africans kuna vitu vikubwa sana ataleta Young Africans. Alafu alipata tu ka wasiwasi kidogo ya kuona ligi imeshaanza kuisha, lakini anajua hizo mechi yeye kama yeye anajua hizo mechi ambazo zimebaki Yani inabidi afanye, yani acheze kwa bidii, kwa bidii. Hata hizo mechi ambazo zimebakia na mechi 7 hivi.
Mechi takriban 7 hivi.
Na hiyo mechi 7 itamtosha sana, itamtosha sana. Na sio wasiwasi hata, lakini ina kitu ambacho inampa hasira hivyo, najua amebaki na mechi 7, alafu baada ya mechi 7 ile ataenda tena atapumzika mwezi.
Kwake yeye kikitu kama amekichukia.
Ni kitu kama amekichukia, ataenda tena anapumzika mwezi. Mpaka aliniuliza, utakuta tena hapo unakaa mwezi tena Nikamwambia, ndio nini, ligi imeisha, hakuna nini cha kufanya.
Ligi hiyo sahihi.
Kwa hiyo utabapenda ubaki Tanzania, wao wanakufanyisha mazoezi ya kila siku.
Baada ya kumuuliza hivyo yeye alisemaje?
Hiyo ni story tu tulikuwa tunapiga, alafu ni kitu ambacho yani haitawezekana.
Mnaulizana wewe na yeye. Kwa namna ambavyo umekichora kikosi cha wananchi Young Africans ukiwa kama meneja wake, una ugumu kiasi gani kwa mchezaji wako kwa namna ambavyo upatikanaji wa namba, nafasi ambayo anacheza Jonathan Ikangalombo na wachezaji ambao wapo Young Africans?
Hicho kitu unaona mchezaji wowote sana asikuja kusign kwenye timu, kitu cha kwanza anatafutaga first 11. Halafu pia kuna wengine ambao wanajua tu bwana, mimi nimesign, lakini kuna watu wakubwa sana, mimi hata nisipocheza tayari na furaha yangu. Kuna wachezaji pia kama hiyo. So Ikangalombo yeye kama yeye, cha kwanza timu zote alishawahi kutembea. Mi najua hata Ulaya alienda, hajawahi kukaa, hajawahi kuwa mchezaji wa hesabu, anakuaga tu first 11. Na mi nadhani akirudi tu kwenye kiwango chake, hata Yanga Ikangalombo anaweza kuwa first 11.
Kwa namna ambavyo Young Africans wachezaji wapo eneo la Ikangalombo, pengine kwa namna ambavyo kumekuwa na vipindi na majadiliano yanaendelea kuhusiana na yeye, watu wengi wanazungumzia kwamba Ikangalombo ulikuwa si muda sahihi kwake kuja Tanzania kwa aina ya wachezaji ambao wapo Young Africans. Kwa upande wako wewe, maneno haya natumai umeyasikia sana. Clovis.
Sijasikia. Alafu sijui kama kuna mchezaji wowote ambao anaweza kakaa na au tukiangalia kabisa vizuri mchezaji wowote ambao anaweza akasimama na anasema mimi nitamkalisha Ikangalombo miaka miwili yangu, miaka miwili yote ambayo iko hapa Tanzania. Sidhani kama anaweza kuwa mchezaji kama yuko. Sidhani. Na mchezaji namna anajijua, inajengaga wachezaji aende aangalie familia yake. Lakini kitu ambacho alikuwa anawaza sana, nimebakia na mechi 7 tu, alafu nitaenda tena napumzika mwezi, kurudi tena tutaanza pre-season, tutakaa tena kama mwezi. Hiyo pre-season sio ya mechi, yani ya mazoezi.
Kozi.
Unaona mwezi mzima wanafanya. Yani yeye atabaki tena na hali ya mazoezi. Kwa hiyo hali ya mechi tena itafanyaje kama inarudi tena. Unaona kama inarudi tena, lakini akicheza hizo mechi 7 vizuri, nadhani hata akipumzika mwezi atakuja kwanza pre-season kwa nguvu yote, alafu sasa ligi itaanza itanana. Alafu kingine tulikuwa tunaongelea AFCON nani chani pia ikianza tena itawakalisha tena, yani utakuta kabisa yani
Chani, of course. Ni sahihi. Lakini kwenye nafasi ya Chani, kwa hiki ambacho tumekizungumza, bado mwalimu ana matumaini na Ikangalombo kuelekea Chani?
hiyo nani bado haijatoka hiyo program ya kwamba wachezaji ambao wanacheza timu za Afrika nao waruhusike kucheze chani, bado haijapita.
Of course. Waruhusiwe, sahihi.
Sasa mpaka dakika hii hatujui kama watacheza au watacheza.
Pengine kwa kile kitu ambacho ulikiongea kwamba Chani ni mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wa ndani, ndicho mwalimu ambacho kimemfanya amuulize Ikangalombo kwa nini unaondoka?
Kwa nini unaondoka na unajua chani hii hapa? Alafu kingine chani wanakula, yani wanapata hela nyingi sana kama hivyo. Mimi najua timu ya taifa ya Kongo kwa wadogo hao wakienda unapataga dola 10,000 kwa mechi moja.
Mechi moja.
Yeah. Sasa anaangalia na yeye mwenyewe alikuwa anawaza hicho kitu unajua. Lakini mwisho wa siku anaona tu bora mimi nifanye maisha yangu.
Of course.
Kwa sababu nitaenda Kule watacheza mechi tatu, si hivyo?
Sahihi.
Mechi tatu
Chani.
Ndani ya chani kabla kwenda robo finali mechi tatu, na hiyo wapiti na pesa itatoka mkipita.
Ndani ya chani. Robo finali.
Yani pesa inatoka mechi ya kwanza.
Tunahesabia ambapo mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza yani kabla mechi wanakupa. Mechi ya pili kama mlifunga mechi ya kwanza, serikali inaweza kawapa. Mechi ya pili mumefungwa tena, pale serikali mwenyewe imesema tumeshatoka.
Pengine iko kitu ambacho Ikangalombo nacho alikiwekea kwa upande wake.
Alafu anajua pia wakishinda mechi ya kwanza dola 10,000, mechi ya pili dola 10,000, mechi ya tatu hata wasiposhinda watapewa kwa sababu wameshapita robo finali.
Pita wameshapita na kwako.
Alafu wakishapita robo finali pale sasa ndo watu wanakujaga kuchukua pesa ambao wanakuja anaweza kununua hata nyumba moja kwa moja.
Of course.
Timu ya taifa ya Kongo hata chani walichukuaga Ivory Coast,
Kitu
Rwanda au Ivory Coast. Sawa, walipita robo finali.
Robo finali sahihi.
Rais wa Kongo kipindi hicho nakumbuka ilikuwa Kabila, kabla Tshisekedi ilikuwa Kabila.
Kabla Tshisekedi. Sahihi.
Alimpa kila mchezaji dola 50,000.
Ikangalombo alikuwa ni mmoja wapo.
Ikangalombo alicheza, nakumbuka cheni ya mwisho walichukua ni walicheza wapi? Cheni ya mwisho Ivory Coast au Rwanda?
Kitu
Au walianza Rwanda?
ni kati ya hizi mbili ambazo tuna za mwisho hizi.
Kati ya hizi mbili za mwisho za mwisho siku alikuwepo pale.
Ikangalombo alikuwa ni mchezaji mmoja wapo.
Sasa angalia sasa namna mchezaji anafikiria pesa yote hiyo sasa. Anajua wakifuzu tu robo finali hawezi kukosa dola 50,000. Dola 50,000 kama milioni mia na elfu thelathini, milioni 130.
Na 30.
Mechi moja amepata.
Mechi moja.
Wakienda tena nusu finali. Nusu finali kama Kongo vile rais anafanyaga yani uchizi sasa.
Anazidisha.
Anaweza kawapa kila mtu kwa mfano hapa Dar es Salaam. Si hapa tupo Kongo hapa Kijitonyama.
Tupo Kijitonyama.
Kwa mfano ataweza kuja Kijitonyama hapa ananunua kiwanja, yani nyumba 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 nyumba, anawapa wale watu wote, wale wachezaji.
Sahihi.
Na mimi nakumbuka ya mechi ya finali ya mwisho Rais Tshisekedi, Rais Kabila aliwapa kila mchezaji Prado. Prado ya.
Kila mchezaji.
Kila mchezaji tena Prado ile ya dola 50,000.
Na Ikangalombo kwake yeye hii ni ukumbusho kwa upande wake.
Yani ile Prado ya dola 50,000 alimpa dola 50,000. Bado pale wameshachukua madola, walianza madola 10,000, madola 50,000, ikaja Prado.
Kapana.
Unaona sasa hiyo nayo mtu akisikia wananichukua timu ya taifa. Yani mtu anaweza kuchukua hata yuko timu yake akijua tu wanaenda kwa mfano AFCON, kama anajua amebakia na mechi mbili ili alinde afya yake, anaweza kudanganya hata kitu. Na hizo kitu zinakuaga kwa wachezaji, anaweza akadanganya, bwana mimi nimeumwa, ili alinde tu afya kwa sababu ameshaona jina imeshatoka.
Ili alinde afya yake. Ni sahihi. Mambo ni mengi sana mtazamaji wa Like Media, tumeyazungumza mengi sana na Clovis Bashasha kuhusiana na mchezaji wake Jonathan Ikangalombo. Mengi na mengi umeyasikia, pengine tumalizie kwa hili. Jonathan Ikangalombo, pengine kwa hiki ambacho amekifanya katika mechi ya mwisho kufunga bao, kwako wewe unahisi lazima akutafute kwa namna ambavyo amefunga goli, kwa kuishi kwamba ameanza na furaha yake. Kwako unahisi kwamba lazima akutafute?
Sio lazima, sio lazima. Sio lazima, lakini tunaongeaga kila siku. Kwani kunitafuta kwa sababu gani ya kwamba
Kwa ajili ameshinda bao kwa furaha yake kama yeye mchezaji.
Inawezekana pia labda hata usiku huu tunaweza tukaongea kwa sababu nadhani wanarudi leo.
Of course.
Yeah. Inawezekana hata labda usiku huu tunaonana pia au tunaongea, lakini sio kitu ambacho haiko lazima kwake au kwangu. No. Lakini tumezoea kuongea kila siku. Hatuwezi kufanya wiki hivi mimi na yeye hatujaongea, no.
Mengi na mengi umeyasikia kuhusiana na Jonathan Ikangalombo, na Clovis ameweka wazi kuhusiana na Ikangalombo, si ndani tu anayoyafanya, lakini pia kwa timu ya taifa ya Kongo kwa michuano ambayo tumeitaja hapa ya Chani amefanya mengi sana, lakini pia historia yote umeisikia hapa. Kuondoka kwake ni kama pia ameacha pengo katika ardhi ya Kongo. Shukrani sana mtazamaji wa Like Media na shukrani sana Clovis.
Na mimi nakushukuru.